Na saba nafika mumoto, njoo Mungu anafanya nini? Njoo Mungu. Kenye Mungu anataka kuangalia mu maisha yako na mu maisha yangu ni maamuzi yako, maamuzi yetu, niveau. Maisha ya Kristo ni niveau, it's the level. The level are different. Sasa kama niveau yako ingali chini, na elewa ya kwamba kusema uone mkono ya Mungu yako naye itakuwa chini. Me kama level yako iko yulu, na njoo jinsi Mungu atajitokeza mwile uwezo na nguvu yenyewe unamwamini ndani. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Musa alikuwa alitembea na Mungu muda wa miaka mingi, lakini pale akamwambia wao, mimi nataka nijue kule watakuniuliza ule Mungu mwenye anakutuma we Musa kukuya kututosha hapa ni nani? Haleluya. Niveau gani yenye unaamini yako Mungu na wewe? Niveau gani yenye unaamini yako yenye Mungu alishakusema yako mu maisha? Kwa sababu kila kenye Mungu alikusemaka yako mu maisha kiko ndani ya neno lake. Na njoo kwa maana ili neno kama kingali lingali linafungwa kwa ajili yako, ni kigumu kusema uelewe vitu vyenye neno la Mungu linasema. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema hivi ndani ya kitabu yenye tulisoma ndani kitabu ya Mathayo, tunaangalia jinsi Yesu anatembea na wanafunzi, na inafika wakati moya Yesu anaikala pamoja nao, jinsi tunaikala humu. Yesu akaikala sasa, anapenda awatest, anapenda aangalie imani yao inafikia wapi. Yesu akawauliza, akawaambia, muniambie kule nje kwenye mko mnaenda, batu biko wanasema niko nani? Bwana sifiwe sana.
Amen.
Muulize Yesu ni nani kwako. Isikie kama unajua kwenye yeye alikutoshaka na kama unajua kwenye alikuokoaka. Isingelikuwa huyu Mungu kama hatuko hapa. Tunajua kwenye alitutoshaka na tunajua kile tuliona wengine biko wanateketea mbele. Ni Mungu tu ndio mwenye alituokoaka. Sasa kule kwenye tuko tunatoka naye tuko na historia ya mingi sana. Na ndio kwa maana unaona hapa hakuna kitu yenyewe inaweza kututisha. Yesu akapenda abatesti. Kule wanasema niko nani? Mama akasema, wanasema wenjo Yohana, wenjo Elia, wenjo mweye. Sasa wenyewe nilisha ikala na mweye miaka ya mingi sasa. Mweye wenyewe mulisha angalia miujiza yenye niko nafanya. Wenye mko mnaona jinsi watu biko wanafufuka, mnaona jinsi wagonjwa biko wanapona, viwete biko wanatembea, mnaona jinsi vipofu biko wanaangalia wanafunguka macho, na mweye mnasema mie niko nani? Amen.
Amen.
Unamjua Yesu kama nani mu maisha yako na kwenye huko unatoka naye, unawazia iko nani mu maisha yako na iko na valeur gani mu maisha yako, na unampatia niveau gani mu maisha yako, anakamata nafasi gani mu maisha yako? Kwa sababu ile ni ufunuo, ile ni revelation tu. Mpaka ukuwe na ufunuo, mpaka upate revelation. Na revelation haiwezi kukuya ikukutana na huko tu kusahani ya ugali na samaki. Hapana, hawezi kupata ufunuo kama hauko mtu wa kuingia kula neno juu uelewe. Biblia inasema wanafunzi wengine wote hawakuwezaka, hawakukuwa na neno ya ufunuo mpaka Petro mwenye alikuwa anaitwa Simon Bar-Yona, njoo ilikuwa jina yake. Wewe njoo leo uko mkanisa, kesho uko nje. Mgulu moya iko kumaombi leo, kesho haiko kumaombi. Mgulu moya iko mkanisa, ametukitafuta watu kwenye miko wanacheza, na wewe unajua kuna kata malinga. Baki kutafuta kwenye wanaombaka, uko mwaombaji, na ukitoka mwaombaji kule unaenda, njoo mtu mwenyewe anaongea mengi. Ukikuwa Simoni utabakia. Simoni hataenda mbinguni. Simoni Bar-Yona angepasha kumuona nani Mungu, angepasha kufanya mahistoria. Ilibidi akutane kwanza na neno la ufunuo yenye angepashwa kutambua, na wakati yenye analeta Akasema tia kidole, akamwambia wewe njoo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akamwambia Simon, haiko damu na nyama njoo vinakupatia ile ufunuo. Akamwambia haiko hii mwili na damu njoo vinakupatia hii jibu, ila ni ufunuo ya Baba yangu kutoka mbinguni. Na akamwambia kwa sababu ya ile hautaitwa tena Simon Bar-Yona, bali utaitwa Petro. Petro maana yake jiwe, mwamba. Akamwambia juu yako nitalijenga kanisa, na kanisa lenye najenga milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalitikisa. Muulize mwenzako sasa, ulipewa jina gani nyuma ya wokovu? Apre kuokoka yako walikupatia jina gani? Apre ke ulipokeaka Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, walikupatiaka jina gani?
Amen.
Balikujua kama wewe ndio mtu mwenye unasemanaka tu kaokoka na leo ngali unasemana semana. Balikujua kama uko mchoyo na ungali mpagani na leo mpaka hivi ungali mchoyo. Kwa watu wenyewe na Mungu alileta hapa ni watu wangali mchoyo. Tunasema tuko na mahistoria, ukienda tu kwa mtu alikuwa yuko nasonga ugali, mai inatokota ugali, nasikia mtu koko koko koko, mai ya ugali inageuka mai ya kunawa ya watoto. Na ilikuwa ni mai ya ugali inageuka fulani kuya nawa mai ilishatokota. Mai ya ugali inageuka mai mpaka na kutokota ya kunawisha watoto. Bwana sifiwe sana. Kama uko hapa, Mungu akuokoe na ile pepo kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ndio kwenye watu hawezi kuwa mchoyo. Kamwambia utaitwa Petro, maana yake mwamba, jiwe, na juu yako nitalijenga kanisa. Petro hakuwezaka kupata tu ile jina hivi, ilikuwa ni ufunuo. Bwana sifiwe sana. Ndio kwa maana kuwa Mkristo mwenyewe unapenda ufunuo. Ufunuo itakusaidia to know God more.